Mrengo wa Azimio umeapa kuendelea na maandamano ya wiki hii licha ya kesi kuwasilishwa mahakamani kuzuia harakati hizo. Kulingana na viongozi hao, iwapo mahakama itasitisha maandamano, basi wananchi pia wataamua ni hatua gani watachukua. Kadhalika, viongozi hao wa upinzani wamekashifu madai kuwa serikali ina njama ya kutumia genge la kukabiliana na waandamanaji, huku taarifa kutoka kwa makao makuu ya muungano zikisema kuwa vinara Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamepokonywa walinzi na serikali. Sine Chazima ana maelezo zaidi.
Ni chini ya saa 48 kabla ya Azimio kuanza awamu ya maandamano ya siku tatu mfululizo. Mkenya kwa jina Martin Gitau amewasilisha ombi mahakamani kuwazuia Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na Azimio kwa jumla kutoandaa maandamano. Na huku ombi hilo likitegea uamuzi wa mahakama, viongozi wanaoegemea mrengo wa Azimio wanasema agizo la mahakama halitasitisha shughuli zao.
Kinchonga.
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, seneta wa Kitui Enoch Wambua aliongezea kuwa mahakama ikisitisha maandamano watarejea kwa wananchi na kuwataka kutetea haki zao. Haya yalijiri huku mrengo wa Azimio ukiandaa mkutano wa dharura na wabunge wake sawia na ule wa Kenya Kwanza kule Ikuluni. Azimio wanarejelea madai kuwa ipo njama ya kumwangamiza Raila Odinga.
Moses Kuria threats on Baba. We are asking ICC, please take note of what is happening in this country so that we have the commencement of our petition before the ICC.
For the first time in the history of this country, we are being made to understand that State House has sanctioned the enlisting of militia to attack peaceful demonstrators.
Viongozi hawa wamekashifu madai kuwa mkutano wa Ikulu uliwataka wabunge kukusanya makundi ya kukabiliana na maandamano mashinani.
Any leader from Kenya Kwanza who dares to stop their people from saying they are starving, that's what all people are saying. We want food. That's what they are saying. Any member that dares stop his people from saying that, then that member will be forced by his people to say other things.
Kadhalika wamedai kuwa kuna njama ya udukuzi kwenye mtandao wa kukusanya saini za Azimio, huku Kenya Kwanza pia wakizindua mtandao wao wa kukusanya saini dhidi ya Raila.
They are crying and saying, oh, this signature thing is going nowhere. But they are actively sabotaging the collection of signatures. We have had over 1,000 attacks on our website that is being used for collection of signatures. They have even cloned the website to try and confuse our supporters.
Kinara wa Azimio Raila Odinga, ambaye aliingia katika ukumbi huu wa Jaramogi kuufunga mkutano huu, anatarajiwa kuvunja kimya chake kuhusu masuala haya ya Jumanne. Sydney Chazima, NTV.
Mtazamaji, inaelezwa kwamba mahakama imesema kwamba kesi hiyo ya kuzuia maandamano itasikilizwa mwezi wa Septemba. Kwa hivyo maandamano inaonekana yatakuwa yakiendelea. Kwa upande